Kukaribisha kwa mara nyingine tena mtazamaji wa chaneli ya Bio Media. Karibu sana mwanafamilia, usipitwe na habari mbalimbali ambazo Bio Media inakupostia kila wakati. Cha kufanya cha muhimu, subscribe, comment, share, like. Itakuwa inapendeza na utakuwa mwanafamilia mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa ama maudhui mbalimbali mara tu baada ya kuposti hapa. Mimi leo ninakusogezea story ya moto sana. E bana, Nandy na Billnass ndoa yao kuvunjika, kumbe Yammi hahusiki, siri yafichuka. Yammi anadeti na waziri kutoka Zanzibar. Karibu sana, mambo hadharani, hakuna siri tena. Hii ni kufuatia maneno kuwa mengi mitandaoni kuhusiana na ndoa ya msanii Nandy na mumewe Billnass. E bana, mwanzo kulikuwa na uvumi kuhusu kuvunjika kwa ndoa hiyo ya Nandy na bwana mkubwa Billnass kwamba ilisababishwa na bidada Yammi ambaye alikuwa ni msanii wa zamani, utakumbuka kunako lebo ya mwanadada Nandy. Wengi walidai kwamba ni kweli, maana hata kile kipindi pia Nandy anamfukuza Yammi kwenye record label yake, walidai kuwa ilikuwa anatoka kimapenzi na mume wa bosi wake Nandy, yaani Billnass. Kwa hiyo hata sasa hivi pia kuvuma kwa huu uvumi wa sasa hivi baada ya kufukuzwa kazi, huenda aliamua kulipa kisasi kwa kuendelea kuwa na mahusiano na Billnass, jambo ambalo lilipokelewa na Nandy vibaya sana na kupelekea Nandy kumwacha Billnass mpaka hapa ambavyo tunaongea right now. Nandy bado kamlamba block Billnass huko Instagram kwa madai haya haya ya wambea kwamba Yammi ndo chanzo cha ugomvi wao, kwa maana Nandy alifuma SMS za mapenzi kwenye simu ya Billnass, SMS zikiwa ni za bidada Yammi. That was Almind. So baada ya uvumi kuwa mkubwa mitandaoni kufuatia hii issue ugomvi wa Nandy na Billnass mpaka kufikia hatua ya kulambana block kwa kuhusishwa Yammi kwamba ndo kidudu mvurugo wa ndoa hiyo. E bana, siku ya jana kumekuwa na picha za screenshot pamoja na meseji za WhatsApp ambako bidada Yammi alikuwa anachat na mbaba wake ambaye huyu ni waziri huko Zanzibar, na mpaka sasa hatujajua sasa ni waziri wa kitu gani, ila za chini chini za chini ya kapeti zinasema kwamba ni waziri huko Zanzibar na ndo usingizi wa mwanadada Yammi. Kwa hiyo yake madai ya Yammi sijui kutoka kimahusiano na Billnass mpaka kusababisha ugomvi, kumbe ni uvumi tu wa uongo ambao watu waliamua kuuvumisha. Yammi hana muda na Billnass, yuko zake busy na watu wenye hela, maana bana ukimdeti waziri sio kitu cha mchezo ujue. Kwa hiyo huenda Nandy na Billnass wana yao tu, and of course huenda wanatafuta kiki mitandaoni, hawajaachana. But baada ya screenshot hizo za meseji kati ya Yammi na waziri kutoka visiwani Zanzibar, kumeibuka mjadala mpana sana na mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii kwa mashabiki wa Yammi kuwa kumbe Yammi muongo. Yammi ujue bana aliwadanganya watu kwamba yeye sijui ni bikra, hamjui mwanaume, sasa kiko wapi? Kumbe hata lile gari la kifahari ambalo alikuwa amepewa, inasemekana amepewa na huyo huyo waziri wake kutoka Zanzibar. Hana lolote tu, sio bikra sio nini. Hizo zilikuwa ni kauli za mashabiki ambazo zimemiminika upande wa maoni, tunaita comment section, mara tu baada ya hizo meseji kuvujwa ama kuvujishwa mitandaoni. Mimi ninatamatisha zile fununu za Yammi ambazo zimeweza pia kuinua wadau mitandaoni. Maoni yako ni yapi juu ya hili mfuatiliaji wa Bio Media? Unadhani Nandy na Billnass kweli wana ugomvi ama wenyewe ni kutafuta kiki mitandaoni? Lakini kiki gani ya muda mrefu hivi? Bara mambo yako hivyo kwa upande wa Yammi, hapo umeweza kuenjoy. Endelea kudondosha maoni yako katika hili mtazamaji wa channel yetu ya Bio Media. SMS yako tutaweza kuiangazia kuna next video kwa zuri kabisa. Jina langu ni Official Rose D. Karibu katika kusubscribe, kugusa alama kengele, kuendelea kutufuatilia kwa karibu kila wakati ili kupata taarifa zetu.